Anaitwa Paul Otuoma. Karibu mheshimiwa.
Asante sana ODM. Asanteni sana. Haya, shukran. Shukran sana. Lamu oye! Asanteni sana, mimi nimefurahi tena kurudi hapa. Nakumbuka mwisho tumekuwa hapa na Baba Raila Amolo Odinga mara mingi sana kwa hii sehemu mnaita Mkunguni. Tumekuja hapa tukienda Lamu Poti, tumekuwa hapa mambo ya fisheries, tumekuwa hapa mambo ya chama. Na nyinyi watu wa Lamu hapa ni ukweli mmesimama na baba na ODM. Mimi tena pia nimerudi hapa vile mmeelezwa, Mwenyezi Mungu aliweza kunisaidia kupitia chama cha ODM nikachaguliwa kama gavana wa Busia. Sasa mimi niko katika eneo la mpaka kule Ziwa Victoria. Nyinyi hapa Lamu muko pia katika ziwa la bahari la Hindi. So ODM tumetoka kule upande ya mpaka ya Uganda mpaka hapa katika ziwa, mpaka ziwani. So sisi ni kuonyesha kwamba ODM ni chama cha kitaifa. Na ODM imekuwa chama cha kitaifa kwa sababu ilikuwa ikishughulikia masilahi ya mwananchi. ODM ndiyo imetuweza kutushika sisi kutoka kule kisiwani, kule mkoa wa Magharibi to the river. Kwa sababu sisi wote kama Wakenya kuna wakati tulikuwa tunajiona hatujisikii Wakenya kamili. Lakini kupitia chama cha ODM kiliweza kutuunganisha na tukakuwa chama cha kisiasa cha kitaifa ambayo kimetetea wananchi wanyonge. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua baba, lakini ametuachia mzee wetu Oburu Odinga, the youth leader. Na wengi mnajua wanasema paliko na wazee hapaharibiki jambo. Chama hakijabadilika. Mzee Raila tu ndiye alituacha na akatuachia Oburu Odinga aweze kushika usukani huu, atuweke sisi wote pamoja kutoka kule Marsabit, Todonyang, wapi mpaka hapa Lamu, tuendelee kupigania haki zetu. Na mimi hapo ndio tuko. So mimi nataka kusema hapa nikiwa nimetoka kule Busia na ambaye nimekuwa katika hii chama ya ODM zaidi ya miaka 20, kwamba uamuzi wa kusema Odinga Oburu ashikilie chama, sisi tunaunga mkono, na najua hiyo ndio itasaidia kuimarisha chama. Ya pili, chama cha ODM hakijakuwa chama hafifu. Chama cha ODM kimekuwa mstari wa mbele wa kupanga siasa za Kenya. Na kama tumempatia ndugu yetu Oburu na hawa vijana ambao wako nao hapa, wamepewa mamlaka ya kupanga siasa. Kutoka zamani ODM imeingia miungano. Tulikuwa tukianza, tulikuwa na ile tulikuwa tunaita Pentagon ambayo ilikuwa ODM peke yake. Tukaenda CORD, tukaenda NASA, Azimio. Hii yote ilikuwa juhudi ya chama cha ODM kufanya mazungumzo. Na Oburu sasa ndio kiongozi wa chama. Na chama ya sheria ya chama inampa mamlaka ya kufanya mazungumzo ya kisiasa kwa sababu kura ni mwaka ujao. So mimi saa nyingine nashangaa nikiona kwamba watu wengine wanataka wazungumuze na wataki ODM tukiongozwa na Oburu ati sisi tuzungumuze. Ati sisi tukizungumuza wanasema sijui hao wamenunuliwa, sijui hao wamefanywa nini, na hao wenyewe wanazungumuza lugha nyingine ambayo sisi hatuelewi. Juzi wamekuwa Busia ambaye ni ngome ya ODM, na wakavaa kondoo, ile ngozi ya kondoo, hii rangi ya ODM, wakajifanya ni wana ODM. Lakini wakati tuliona wakianza kuzungumuza, sisi naona vitu vingine sisi hapana elewa. Ati iko watu huko najiita fimbo by fimbo, watu ya Munyoro yenyewe. Wananuka wa Munyoro, wanaimba wa Munyoro, ati ndio wamebebana nao kuja kule kwa ngome ya ODM. Alafu wanasema Ati hao ndio wanazingatia maadili. Kusimamia kama katibu mkuu, wamia kama katibu mkuu wa mama, mpige makofi. Si unaona wamama wamechukua. Huyu Catherine Omanyo anatoka kule Busia. Na Busia ndio number 1 kwa ODM kwa usajili. Na sisi tutampatia support na wananchi wa Busia. Tunataka tufanye mkutano Busia, kwa sababu naona wanajisifu sana ati mkutano ilikuwa Busia. Hata sasa hii nasikia wakijisifu sifu. Now I want us to do a meeting in Busia, muone wafuasi wa ODM wa Busia. So mimi niko hapa kusema kama wale founder members wa chama tuko tayari kusupport the party leader na hawa viongozi so that ODM must be put in a good position to negotiate. Na ita negotiate na vyama vile iko. Baba mwenyewe alituambia hapa, mimi niko hapa kwa broad base, hatuna uadui. Hapo pia ndio tunaanzia. Alafu pia tuangalie zingine, kwa sababu hata hao wanaongea yao huko, mara United Opposition, mara nini. Hata juzi wameiba ile ilikuwa muungano ya Azimio. Na Junet, wewe unakuanga mwerevu, unalalanga na macho moja kama inaona. Sijui walikuibia namna gani. Ati waliiba kitu inaitwa Azimio. Ati wanaenda huko pia kusema nini? Na ODM ndio mwenye Azimio. Unajua zamani nimesikia mtu akisema hapa ati mama ndiye anajua mtoto. Siku hizi hata DNA iko. Tukipeleka hiyo Azimio DNA, Uhuru iko hapo ndani kweli? Hii watu wanasema ati Azimio ni yao, wako hapo ndani kweli? So hiyo ni ukora ya siasa. Sisi tuendelee kusimama na ODM, kuimarisha ODM. Ndio kwa sababu nimefurahi kuwa hapa Lamu na dada yangu, shikilia hiyo. Nimeona wengine wanajaribu kuongeongea, hiyo ni vitisho. Tuko will back you. Na ukishikana na akina Nyasuna hapa, strong lady Junet wako hapa na sisi tuko hapo, hakuna mtu atakutisha. Ulizanga Mishi Mboko. Ikisemekana sisi wewe ndio Secretary General kwa sasa, na utembea na hiyo, and we'll back you up and we are going to make sure unafanya good homecoming huko Busia. Hii watu wote wakuje, hata kutoka hapa Lamu wakuje waone. Mnakubaliana kwamba tuendeshe ODM? Tunakubaliana na hiyo? Tunasema Oburu na ODM iendelee kufanya mazungumzo na President William Samoei Ruto. Basi hakuna ingine mimi naweza ongeza, nitawachia tu hapo. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa, na mimi niko tayari kulala hapa. Sasa sijui ulikuwa unasema tulale, ulikuwa una joke ama umemake provision. Asanteni sana, Mungu awabariki. I call who? Oh, wacha sasa niite Secretary General ya chama, msichana mwenyewe kutoka kule Busia, Catherine Omanyo. Haya, wetete Ulaya.
Asante sana my governor. Unajua inakuwa vyema katika familia kuona ndugu na dada wanafanya kazi pamoja. Unataka ni dance kwanza? Haya, haya, weka weka mziki. Wamama mtanisaidia kudance na vijana?
Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Viongozi mujione, wachapa kazi kila sehemu, chama ODM 20 miaka kazi wamefanya, jini mpaka bara, ODM ndo chama.
Haki sawa pamoja na amani, umoja na upendo ni ODM.
Asante DJ. Nilikuwa namshukuru sana gavana wangu, na ni vyema tena mfano mwema kuona ndugu anamshika pia dadake mkono, anasema unatosha, si ndio?